Akina Dula, ni wasanii wengi wa Singeli kaanzisha. Je, pale Wasafi kipindi cha Singeli ambayo ni mashamshamu akina Balaa, ni ndo kipindi ambacho kimekuwa kama cha Singeli kwetu sisi. Still hata mimi nilimwomba Simba tuanzishe kipindi cha Singeli, lakini niliomba pia Dida awepo kwa sababu ni mtu ambaye ana push sana. So mimi automatically niseme tu imeniuma sana. Ni kitu ambacho kimeniumiza. Dida ni dadangu, alishanipaga vimeo kadhaa pia vya.
D, wakati tunajua wakati unaingia Wasafi mara nyingi wewe unakaa bench kwa muda mfupi kidogo and then unakuwa unatengenezwa kwa ajili ya kuja kukaa kwenye mainstream. Ni kitu gani ambacho Dida alipata nafasi ya kukushauri by the time ambao ndo anataka kukutengeneza kuingia kwenye mainstream?
Kumbuka Dida alinishauri, aliniambia unaingia kwenye taasisi sio ya kwako, yani sio tena mtu binafsi, unaingia katika kundi. Katika kundi kuna chuki, kuna kupendwa, kuna kufurahiwa, kuna kuonewa wivu, kuna vitu kibao. Kwa hiyo kaza, pambana, focus, usitoke katika malengo, kwa sababu umepambana mbali sana mpaka kufika. Mimi aliniona nishatafuta sana kufika pale, nishafanya show zile za nini zile nini, sijui mtaani kumenoga, sijui nini zile, nishafanya sana kina Dida. Kwa hiyo sisi nimetumia energy kubwa sana kutoka kule mpaka kufika hapa. Kwa hiyo kinachohitajika ilikuwa ni kukaza zaidi ili mradi nifike mbali zaidi. Kwa alinishauri tu kaza, lakini nakumbuka pia alinishauri unaingia katika industry, wanawake ni wengi, lakini focus na mwanamke wako mmoja ambaye atakuletea malengo, atakupa impact wewe mwenyewe, sababu wengi sasa hivi watakuwa wanakuhitaji. Kwa hiyo ilinisaidia mpaka sasa mimi nimejimaintain, nimetambulishwa, lakini sijawalamba sana. Sio kwamba sijawalamba, lakini yani kuwalamba sana sijawalamba.
Lakini Di, umewahi kusema wewe unamtaka mdogo wetu kwa Nandy, uliwahi kusema unamtaka yule.
Nilisema sasa hivi simtaki tena.
Kafanyaje?
Simtaki tu, si shemeji yangu na rafiki yake blaza yangu.
Shemeji yako.
Kwa
Tupe exclusive. Ni nani ambaye anatoka na mtoto yule?
kama mjui mtakuwa wehu kwa sababu kila mtu anajua. Wewe unahisi kwa nani? Wewe unavyohisi. Wewe sasa nikuulize, wewe unahisi Yammy anatembea na nani?
Mimi najua ni wewe kwa sababu wewe ndio ulitutangazia mara ya kwanza.
No, mimi sitembei na Yammy. Sitembei na Yammy, no.
Unamkana.
Ya, sio manzi yangu, hata mimi ukimpigia sio manzi yangu. Ni mtu ambaye nafahamiana naye, still hata pia ukaribu naye kihivyo sina. What if bwana yake akisikia hapa nikasema mazungumzo mabaya?
Hauna kazi yote na Yammy kwa maana ya ukaribu ambao tunauona kama ambao wapo na Mbosso leo.
Oh, no, bado. Tutapata tu dude moja tutashindilia, tutaua.
Anyways, wewe ni miongoni mwa wasanii wakali sana kwenye Singeli na hata by the time ambao ulikuwa unatangazwa tuliamini unakuja kuendeleza kile kijiti cha Singeli kwa ukubwa zaidi. Japokuwa umekuja sana kwenye upande wa pili wa Bongo Flava ya kawaida, sio Singeli. Kuna Singeli ambayo ina trend sasa hivi ya J Combat. Tumeona remix imetoka na nilidhani pengine wewe unaweza ukapata remix na J Combat. Kuna wazo lolote la kufanya kazi na J Combat?
J Combat, mimi uzuri wa wasanii wa Singeli wengi nawajua kwa sababu ni muziki ambao naufuatilia sana. Yaani na muziki ambao naujua sana, najua wasanii waliohiti na wasiohiti na wasanii ambao wana hiti wakali na ambao hawahiti wakali. J Combat nimesikia nyimbo yake sasa. Pia mimi sio mtu wa vibe kwa sababu naamini sana kwenye talent yangu, alafu pia najua hii Singeli yako trend, hii Singeli hiti, Singeli itadumu. Ujue mimi for the first time ndo msanii wa Singeli wa kwanza kuandika Singeli yenye namba nyingi, Madanga mke wangu. Ndio ilikuwa labda sasa ikapita Dula na nyimbo yake nini, pita huko na hisi sijui.
Pita huko, pita huko.
Lakini ndo niliandika Singeli namba nyingi. So najua Singeli kali, nikaandika pia kwa chana shilingi ngapi sijui nini, masingeli nimeandika mtamu nini, kwa hiyo najua Singeli kali zote. Niambi kitu. Kwa hiyo najua hii itamkuza mtu, hii itamtengeza, hii itamwacha alipofikia. So for J Combat mimi kuna nyimbo nitafanya naye ambayo itakuwa sio ile na wala haikuwa ile. So sio nyimbo ambayo nimeona kwamba natakiwa nifanye na J Combat, kwa sababu natakiwa mimi na J Combat tukifanya dude yani liende zaidi viral. So kwamba eti liiti tu dakika mbili eti lifi, hapana. Yani lazima liiti zaidi, kwa hiyo nazingatia sana hilo. Kwa hiyo ni msanii mkali J Combat, ni brother, yeah, long time J Combat. Nasikiza wasanii wengi wa Morogoro, wakina J Combat, wakina Kidensa, sijui nani wale, nawasikiza wengi, napenda midondoko yao. Sometimes napita hata njia zao nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe naanzisha vitu vyangu na wengi wanafanya. So that is why. Kwa hiyo tutafanya naye tuje Combat. Mimi tupo kwenye kusupport Singeli ifike mahala fulani. Kwa hiyo tutafanya na kila mtu wa Singeli.
Tumeona umekuwa ni mwanamuziki ambaye hautumii kiki sana kusogeza mziki wako. Ni namna ambavyo umefundishwa kwenye hii industry mpya ambayo umeingia, kwa maana ya management mpya ambayo umeingia ndio imekufundisha kutokufanya kiki, maana sikuoni sana kwenye engo ya kiki. Hauamini katika kiki?
No, sasa hujaelewa kitu kama trending. Zamani tunaona kiki, lakini trending ni kitu cha ukweli, yani ni reality life yako. Kwa wasanii wanachukulia kama una mahusiano na posti ni ya kwako. Yani sio kitu ambacho cha kuigiza tena, kwa sababu ni watu washavuka kwenye kuigiza. And kama una gari ni la kwako. Kwa hiyo sio kufanya show off. Mimi nipo kwenye aminisha kwenye kazi, wataniona kwenye kazi. Kwa hiyo chochote utakachoniona nacho kupitia kazi yangu ni cha kwangu. Mwanamke ni wa kwangu, gari litakuwa ni la kwangu.
True that.
Na gari hali ya na asante sana sana sana.
Umepiga show kali sana.
By the way, mimi nimechoka sana. Asante.
Okay.
Sitoweza tena kuendelea na interview.
Shukrani sana.
Like it. Oh, okay.
Thank you.